Kusubscribe YouTube channel yangu, bonyeza neno lililoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kupata notification zote. Siku hii ya leo naenda kuonyesha vitu ambavyo vinastahili kwenye nywele natural, lakini ni nywele nyepesi na haikui na inakuwepo inakatika. Kuna wale ambao nywele zao zinakatika sana mpaka zinaonyesha dalili ya kuleta kama zinaachana chana. Ukitumia Lailozi Hair Mask kwa kuirudisha nywele yako kuwa natural kabisa zaidi na yenye muonekano mzuri, tumia Lailozi Hair Mask kuifanya nywele yako kuwa natural zaidi. Baada ya hapo utatumia Lailozi Hair Food with Conditioner kwa ajili ya kupaka usiku na kulala nayo, ama mchana unashinda nayo. Ukiweza unaweza ukalala nayo hadi asubuhi, unafumua na kuchana nywele yako bila kuosha. Baada ya hapo unaweza ukawa unachana huku unapaka mafuta yako kwenye ngozi, mafuta yako ya mgando. Mafuta ya Lailozi Hair Oil yanafanya nywele yako kuwa nzito na yenye kupendeza na kujaa kwa haraka kwa wewe mwenye nywele nyepesi lakini ni natural. Unashauriwa kutumia vitu hivi. Pia unashauriwa kuoshea nywele yako Lailozi shampoo kwa ajili ya kuondoa mba na uchafu na ukuwe imeganda kwenye ngozi yako. Nywele inatakiwa iwe na ngozi yenye ung'ao mzuri wenye kupendeza na kuvutia. Unapokuwa unatumia Lailozi shampoo, nywele yako inakuwa nzuri na yenye kuwa safi muda wote. Tumia seti ya Lailozi ambayo inakuwepo ni Lailozi Hair Food with Conditioner, Lailozi Hair Mask, inakuwepo na Lailozi mafuta ya mgando, inakuwepo na shampoo. Kwa wale wenye nywele nyepesi, tumia Lailozi seti hii hapa, itasaidia sana nywele yako. Ndani ya wiki moja utaona mabadiliko na utaipenda zaidi. Na pia kwa wale wanaopenda kwenda kubodry nywele ukiwa na nywele natural, bodry nywele mara moja moja, kwa sababu unapokuwa unatumia tiba za asili, unapoenda kuunguza nywele zako unaziweka katika wakati ambao zinakuwa ni nyepesi zaidi. Kwa hiyo huwa nashauri kila siku usipende sana kubodry nywele, kwa sababu bodry inafanya nywele zako kuwa nyepesi sana. Usisahau kusubscribe YouTube channel yangu. Ni hicho tu ndicho nataka kushare na nyie siku hii ya leo. Bye.